ANC Musalia Mudavadi amesema swala la atakayepeperusha bendera ya muungano wao wa Kenya Kwanza hajapewa kipaumbele kwa sasa. Mudavadi aliyezungumza katika kanisa la ACK Faith lililo eneo la Rongai aliongeza kuwa muungano huo kwa sasa unazingatia jinsi ya kuwaleta Wakenya pamoja. Na Mudavadi aliongeza pia kuwa hana majuto yoyote kwa kumuunga naibu rais William Ruto mkono.
Of decision making for the people of Kenya. And we want them to make a wise decision. And we are in the middle of the campaign, and 9th of August is going to be the D-Day. So I want to state very clearly that we have made a formation called Kenya Kwanza. This is a coalition that brings together the UDA party, led by the Deputy President, William Ruto, Amani National Congress, ANC, led by myself, and Ford Kenya, led by Moses Wetangula. And we have stated that we want to have a coalition that puts Kenya first, a coalition that has clearly identified that Kenya's priority is going to be resuscitation of the economy. And this is where we converge, all of us. So we are determined that that is the route we will take. That is not a decision for now. We are very clear. Kenyans first. That will be the simpler of our decisions, I can tell you. What we want is to bring the Kenyans together, to make sure that focused. Wakenya wamechoka, wamechoka. Ha? Hawataki miradi ya serikali ambayo inafika pahali inakwama. Ha? And this one is one other political mradi. Ha? Utakwama. Ha? Baadaye utakuwa ndovu nyeupe. White elephant kwa kisiasa. When we stood there at NDC, ANC had told me very clearly that Azimio is not an option. That is a project. It's a state project. And the Kenyans were saying hatutaki mradi wa serikali. Tunataka tuchague kiongozi wa Kenya. Hatutaki mradi wa serikali. Okay? They made it very clear. So if the party, ANC, made it very clear that that is the direction, then we had to distance ourselves from the mradi wa serikali. And the truth of the matter is that when we were engaging with some of the members who were in that Oka wing, we could see that wao walikuwa wanataka kuegemea kwa mradi wa serikali na wananchi hawakutaka mradi wa serikali, wanataka wachague viongozi wao. So I
Na mtazamaji, tukielekea kwenye tamati ya taarifa hizi za leo, kwanza kabisa.